Ni katika kituo cha polisi wilaya ya kipolisi ya Mbalizi ambapo hii leo kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ACP Benjamin Kuzaga amezungumza mbele ya waandishi wa habari akieleza matukio mbalimbali yaliyofanyika katika msako wa jeshi hilo kwa kipindi cha hivi karibuni. Katika msako huo, jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 10 kwa makosa mbalimbali, wakiwemo watuhumiwa wawili ambao wanashikiliwa kwa tuhuma za kufoji nyaraka mbalimbali ambazo wamekuwa wakizitumia katika kuwatapeli wananchi mkoani Mbeya kwa kujifanya wanatoa mikopo kupitia taasisi ya mfanyabiashara maarufu hapa nchini Mohamed Dewji kupitia taasisi yake ya Mo Foundation. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya amesema sambamba na hao wapo watuhumiwa wengine 6 ambao wanashikiliwa na jeshi hili ambao wamekuwa wanatumiwa kwa kuiba mali mbalimbali zinazosafirishwa barabarani kutoka hapa nchini kuelekea nchi jirani na mikoa mbalimbali ndani ya Tanzania. Kutoka hapa mamlaka mji mdogo wa Mbalizi, hii ni Wasafi Media, nami ni Enoch Kifumbo.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wawili wote wakazi wa Chapakazi katika mji mdogo wa Mbalizi uliopo katika mkoa huu wa Mbeya, ambao ni Saraeli Geshoni, huyu ana umri wa miaka 19, na Christian Erasto, huyu ana umri wa miaka 21. Hao wote wanashikiliwa kwa tuhuma za kugushi nyaraka mbalimbali na kutapeli wananchi au watu wanaoishi katika mkoa huu wa Mbeya na maeneo mengine kwa kutumia jina la mfanyabiashara mashuhuri katika nchi yetu ambaye anaitwa Mohamed Dewji, ambaye sasa kwenye ile foundation yake wamesema Mo Dewji Foundation ndio inayohusika katika utapeli huu. Kwa hiyo watuhumiwa wamekamatwa mnamo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2023 katika nyumba ya kulala wageni inayoitwa Atlas iliyoko katika mji mdogo wa Mbalizi katika msako uliokuwa unaendeshwa na kufanywa na jeshi la polisi katika maeneo haya ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo watuhumiwa walikamatwa wakiwa na vitu vifuatavyo. Kwanza, walikutwa na simu 6 smartphone, simu ndogo 3, lakini walikutwa pia na laini 10 za mitandao tofauti tofauti. Kwa hiyo watuhumiwa wamekuwa wakigushi nyaraka hizi kwa kutumia kompyuta. Wamegushi kitambulisho cha NIDA cha Mheshimiwa Dewji, wamegushi TIN namba au TIN ya TRA, leseni ya biashara na usajili wa BRELA kwa jina la Mo Dewji Foundation, na kisha kutapeli watu wakidai kuwa wao wanatoa mikopo kwa riba nafuu, na watu wamekuwa wengi wakijiunga na wakitakiwa kutoa fedha. Kwa hiyo wameweza kuwaibia watu wengi fedha kama kiingilio cha kuweza kupata mkopo, ambao kama unataka pesa zaidi ya milioni 100 basi unatanguliza milioni 1, wao baada hapo wanakuunganisha, lakini baada hapo wanazima simu, na ndio hapo watu wanakuwa wameshagundua kwamba wametapeliwa. Baada ya malalamiko hayo yalifika katika kituo cha polisi, ndipo msako mkali uweza kuendelea na kuweza kuwakamata hawa watuhumiwa wawili wakiwa wanajipatia kipato kisicho halali. Jeshi la polisi liliweza kufanya misako maeneo mbalimbali, na katika msako huo pia liliweza kufanikiwa kukamata watu 6. Hawa watu waliokamatwa ni watu ambao wanajihusisha na zoezi hili la kushusha mizigo barabarani au wizi wa mali isafirishwayo. Kwa hiyo tuliweza kukamata magunia hayo 6 yenye sora ikiwa inasafirishwa, lakini pia tuliweza kukamata spika moja ambayo pia ilikuwa imepakiwa kwenye bajaji, mtaiona hapo. Na hii bajaji ndio inayotumiwa pamoja na hawa wahalifu. Mhalifu wa kwanza ambaye tumemkamata mpaka sasa ni Musa Edison Mswima, huyu ana umri wa miaka 27, ni mkazi wa Mapelele. Wa pili ni Kevin Enoch, miaka 29, huyu ni mkazi wa tarafani hapa Mbalizi. Wa tatu ni Emmanuel Ibrahim, huyu ana umri wa miaka 29, ni dereva bajaji na ni mkazi wa Mapelele. Wa nne ni Mikdadi Imani, huyu ana umri wa miaka 28, yeye huyu ni mfanyabiashara na ni mkazi wa Salala. Watano ni Majaliwa Andulile, huyu ana umri wa miaka 38, ni mfanyabiashara wa hapa tarafani Mbalizi. Na wa sita ni Baraka Mwansasu, huyu ana umri wa miaka 30, ni mjasiriamali na ni mkazi wa Nzovwe mjini Mbeya. Hao wote wamehojiwa Na wote wamekiri kuhusika katika uhalifu huu wa kushusha mizigo inayosafirishwa kwenda nchi jirani au inayosafirishwa kupelekwa mikoa jirani. Kwa hiyo tunaendelea kufanya uchunguzi kuona wale wote waliouziwa mali za wizi zilizokuwa zinasafirishwa kulingana na taarifa tulizonazo waweze kutusaidia. Aidha, nitoe rai tu kwa wale ambao wana mali hizi waweze kuzisalimisha kituo cha polisi kabla hatujaweza kuwakamata, kwa sababu kama watasubiri kukamatwa basi tutaweza kuchukua hatua nyingine zaidi, kwa sababu tunaona kwamba wanafanya makusudi.